Mbingu na nchi zinatetemeka mbele zako Bwana, milima inakuogopa Bwana, magonjwa yanakukimbia Bwana, mvua zimejaa utukufu wako Mungu.
Asante Bwana mtakatifu uliye hai. Asante kimbilio la ajabu. Ikandarabosi. Asante Asante Yesu.
Wewe ni mzuri Bwana, wewe wapendeza Mungu kusifiwa.
Asante Yesu. Asante Yesu Kristo.
Wewe ndiye mwenye nguvu Bwana, hakuna kama wewe Bwana.
Asante Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo.
Bwana, ikiwa mvua zinanyesha zinatupa chakula, wa kusifiwa ni wewe Bwana.
Asante Yesu. Asante Mtakatifu.
Ikiwa ni vyovyote Mungu, ni wewe Bwana, wastahili tena na zaidi Bwana, katika jina la Yesu.
Nalibariki jina la uweza wako. Nakuinua Bwana utukufu. Asante kwa pumziko. Asante kwa nguvu mamlaka yako na kutukuza Bwana.
Asante Yesu.
Nalibariki jina la Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kupokea utukufu,
Sakarabakanda rabas, korobokonta rabakanda, sakarabakanta rabas, orobokonta rabasa, sakarabakonta rabos, sakarabakonta rabos, santa rabo, ikarababakonta rabos.
kupokea utukufu, kupokea
Sante Bwana Yesu, sante Bwana Yesu, sante Bwana Yesu, sante Bwana Yesu, maana Bwana uko mahali hapa na kutukuza Kristo pekee.
utukufu,
Nalibariki jina lako katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Nakutukuza Baba Mtakatifu, ninasema asante Bwana Yesu, asante Mungu uliye hai, asante Bwana wa uweza. Baba yangu, ninakualika tena mahali hapa, shuka mwenyewe, kajifunue Bwana, kajidhihirishe katika ukuu na uweza na nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo lililo hai. Asante Mungu Roho Mtakatifu, maana uko mahali hapa, kaseme nasi mchana wa leo, kamtumie mtumishi wako kwa utukufu wako Bwana, asiseme kwa fahamu zake, kwa akili zake, bali Roho Mtakatifu ukahusike, kaseme nasi mahali hapa katika jina la Yesu. Navunja na bomoa na haribu kila mpango na kila hila ya yule mwovu, napiga na salamatisha kwa jina la Yesu Kristo mipango yote ya adui, hila za kuzimu, maajenti wa kuzimu, mipango yao naifunga kwa damu ya Yesu, naifunga kwa jina la Yesu, naing'oa naitupa nje kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana wa uwezo, maana uko mahali hapa Bwana, katika jina la Yesu. Asante Baba yangu, shuka sema nasi kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, amina. Basi karibu mtumishi, hebu mpige Bwana makofi kwa jambo la
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana spidi ya kiungu? Wangapi wako kwenye spidi safi ya Roho Mtakatifu? Wangapi wako kwenye spidi ya Roho Mtakatifu? Hebu funga macho yako, nyoosha mkono wako huku madhabahuni. Kabla hujanyoosha nisikuchoshe, ngoja nikwambie kitu fulani. Wakati Musa anainua mikono, wana wa Israeli walikuwa wakishinda. Lakini pale alipokuwa akichoka, wana wa Israeli walikuwa wakipigwa. Na hatujui pale waliopigwa wangekuwa na kusudi gani kwa wakati ule katika wana wa Israeli. Na wewe nafasi ulio nayo leo ni kuinua mikono ya madhabahu hii. Embu kwa ajili ya mtumishi anayesimama, sio mimi, ni Roho wa Mungu. Naomba unyoshe mkono wa Mungu, mkono wako, sema jambo lolote kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sema tu chochote, mwambie Roho Mtakatifu, sema na mimi. Aya, sema, nataka nisikie kila mmoja akiomba. Ombeni jamani, watu wenye spidi wanaomba. Omba, usiogope. Baba, ninakubali kabisa kwamba mikono hii inaniinua na kwa ajili ya kazi yako Baba, sikia maombi ya watu wako siku ya leo. Baba, ninajikabidhi mikononi mwako, ukanitumie kama chombo chako cha sifa, ukanipokee na kunikubali mchana wa leo, Yaliyo yako, nikaseme vile ambavyo umekusudia, ili kuweza kutembea katika kusudi lako na katikati ya mapenzi yako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Hebu endelea kuomba, hebu endelea kumwambia Bwana kwa ajili ya maisha yako, hebu endelea kufungua anga la mahali hapa, hebu endelea kusema ile vile ambavyo Mungu anakuongoza, hebu endelea kusema vile ambavyo Roho Mungu anaachilia, hebu endelea kusema pale ambapo unasikia. Ukiamua kuomba, omba. Rabosha tabakori basirima rikabosha tabakoro masiti ya bakaya ribabosha tamasiti madaramashata. Yesu, ninajikabidhi kwako, ninahitaji mafunuo mapya, ninahitaji Roho Mtakatifu aliye mafuta ya kweli mchana wa leo kwa habari ya watu wako. Ninahitaji mafuta yako, mafuta mabichi kama ulivyosema katika Matendo 10:38 pale Yesu alipopokea yale mafuta alitembea huku na kule. Rikabosa tabakatirima. Sema kwa jina la Yesu, sema amen. Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Wangapi wana amani wakiniona nimesimama tu hapa? Wangapi wana amani? Kuna wengine hawana. Haleluya. Tupo hapo kwa sababu ya Mungu aliyetuwezesha. Hatupo kwa sababu ya mtu yeyote. Yaani wewe uko kwa sababu ya Mungu amekupa neema, umeweza kuwepo hapa. Haleluya. Na ndio maana siku ya leo tumeweza kujifunza vitu kadha wa kadha. Asubuhi nilikwambia hivi, ni lazima kuweza kutembea katika spidi. Kuna spidi ambayo Mungu akiachilia katika maisha yako, akakupaka yale mafuta ya Roho Mtakatifu, utajiona uko kwenye spidi moja ambayo hamna mtu wa kuweza kukufikia, kwa sababu ile spidi inakuwa ni automatically kutoka kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Wangapi walikuwepo asubuhi? Kama ulikuwepo asubuhi, mshangilie Yesu. Sasa nikugaie siri. Wakati tunaenda kusema maneno ya Mungu, siri ya kwanza, ukimshangilia Mungu usijishangilie kwa kuogopa ogopa. Kama upigi makofi ni bora msipige. Sijui unashangilia kama unaniogopa au kama unamuogopa baba nani, hiyo acha, tunamshangilia Yesu. Na ili kanisa toka limewekwa hapa katika anga la Becco, na ijulikane kuna watakatifu wanaabudu siku ya Jumapili na wanamshangilia Yesu. Sio kama unaogopa, wanamshangilia Yesu. Amen. Usiogope ogope, msiwe kama watu wa kule, msiwe kama watu wa kule kule Mara. Kule Mara watu wakishangiliaga wanaogopa. Kule huko sikujui mimi. Mshangilie Mungu kama unajua alivyokutoa. Akasema mtumishi hapa, kuna wengine wana majina mengine asubuhi ya leo, mchana wa leo. Mwingine ameitwa mgonjwa, mwingine ameitwa marehemu, mwingine ni mlemavu. Wewe una nguvu, una afya, uko nyumbani kwa Bwana, lakini mshangilie Yesu. Hapana, ni bora usishangilie. Haleluya. Lakini kumshangilia Mungu, furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Pale unapofurahi unaachilia nguvu za Mungu. Haleluya. Basi kwa wale ambao mlikuwepo asubuhi, tuna somo ambalo linasema nguvu ya Roho Mtakatifu yenye spidi ya kiungu ndani yangu. Nguvu ya Roho Mtakatifu yenye spidi ya kiungu ndani yangu. Kwa hiyo nataka tuingie, tukimbie haraka haraka, kwa sababu nilisema tutaendelea na somo na Mungu akanipa neema kuendelea kufundisha mahali hapa. Kwa hiyo naendelea kukupa yale ambayo tumejifunza. Wewe ambao kuwepo asubuhi, endelea kutufuatilia kabisa. Nachukua karatasi yako, chukua kalamu, tutaendelea kuyatamka yale ambavyo Roho Mtakatifu anazidi kutufundisha. Haleluya. Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu yenye spidi ya kiungu ndani yako. Nguvu ya Roho Mtakatifu yenye spidi ya kiungu ndani yako. Tunaposema kiungu, tunaposema Mungu, ina maana Mungu ni Mungu wa miungu. Haleluya. Tunapozungumza kwa habari ya Mungu na kwa habari ya kiungu, yani hivyo vitu vinaambatana. Mungu amekuwa Mungu wa miungu.
Asubuhi ya leo au mchana wa leo ulivyokuja, ulivyotoka nyumbani ukasema ngoja niende ibadani, ina maana umeachana na miungu midogo midogo, ukasema ngoja niende kwa Mungu wa miungu. Ina maana ulivyokuja hapa haujaja kwa hiyo miungu midogo, umekuja kwa Mungu wa miungu. Sasa sikiliza, wakati umekuja hapa, huyu Mungu sasa anachotuagiza ni sisi kuwa na spidi ya kiungu. Umekuja kumwabudu, lakini kuna wakati kanisa tunahitaji kuwa na spidi ambayo Roho Mtakatifu anapoachilia kitu au neno ndani ya kanisa, wanaopaswa kusikiliza ni sisi. Haleluya, haleluya! Nguvu ya Roho Mtakatifu yenye spidi ya kiungu ndani yako. Tukasema katika kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa 2. Katika kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa 2. Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari wa 2. Kuna vitu Mungu ameongea hapa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume, natamani wote tufike sura ya 2 mstari wa 2. Biblia inasema, taanza mstari wa kwanza. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kama hivi tumekaa mahali pamoja, tumetulia. Ina maana kusudi la kukaa mahali pamoja ni kukubali, yani neno kwenda yani kukaa kwa habari ya kujifunza vitu vya kiroho ni hekima. Kukaa na kujifunza vitu vya kiroho ni hekima. Chukua. Tunapokaa na kujifunza ni hekima. Sasa sikiliza, katika kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili, tunaanza na mstari wa kwanza, anasema walipokaa mahali pamoja. Neno kukaa mahali pamoja ina maana mahali pamoja mnapokaa na kuamua kumtafakari Roho Mtakatifu, ina maana ni hekima. Haleluya, haleluya. Hebu weka mkono wako kwenye ufahamu, sema ewe ufahamu, lisikie neno la Bwana, lisikie neno la Bwana, lisikie neno la Bwana. In the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu. Ninahitaji uwe na ufahamu wa kupokea. Wakati tunakufundisha habari ya kiroho, pia na akili yako jitwini na Roho Mtakatifu. Usiwe unaniangalia. Asubuhi nilikwambia usisubiri mtumishi anayepaki viete pale, anayekuja na gari kubwa aingie kanisani useme huyu ana miujiza yangu. Huyu anaweza akasema na mimi nikabadilika. Huyu anaweza akaniambia habari ya maisha yangu nikabadilika. No, ninakwambia yule ambaye yuko kwa wakati na kwa kusudi maalum, hata huyo anaweza akasema na maisha yako, hata huyo anaweza Bwana akamtumia na ukavuka. Haleluya. Kwa ninataka uondoe hayo mawazo umejiwekea kwamba kuna watu fulani ambao nitawasikiliza mimi. Haleluya. Sasa mstari wa pili anasema kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu. Sasa asubuhi nilielezea kwa namna nyingine. Sasa Roho Mtakatifu anapoachiliwa ndani ya kanisa, Roho Mtakatifu anapokuja pale ambapo watu wako tayari. Unajua wakati mwingine watumishi wa Mungu tusizoee yale mahubiri ambayo tunawaambia mpokee, lakini kanuni zile za kupokea tumekuwa tumeziacha. Kanuni mojawapo ya kumpokea na kuweza kusema na Mungu ni lazima uwe na Roho Mtakatifu. Ni lazima Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Ni lazima Roho Mtakatifu amekufurika. Nikakwambia kukatulia kama hivi tumekaa. Ikiwa tunakaa na kutulia, tunapomjifunza Mungu, Mungu anaona hawa watu wana hekima. Kwanza wamekaa, kwanza wanasubiri ninasema nini. Unajua kanisa la leo, ndugu zangu, injili ya sasa hivi inabidi tuhubiri injili ya kuamsha mioyo ya watu, kwa sababu mioyo wakati mwingine au wakati mwingine, yani unakuta moyo wa mtu umekuwa hauamini tena. Imefika mahali ambapo kuamini kwa mtu inakuwa ni ngumu, kwa sababu kuna wakati ameelekeza imani kwa watumishi na wale watumishi hawajamsaidia, na wale watumishi wakawa Ndo wale wale tu. Lakini kuna umuhimu wa kuamsha moyo wako ili kusudi kwamba kutembea katika spidi ya kiungu. Kuna spidi leo utaipokea. Kuna spidi ambayo hata ukianza kuomba utaanza kuona yes, ni kuna spidi ninayo, kuna nguvu fulani ninayo ndani yangu, ninasikia. Kama ulikuwa unaomba dakika moja, utashangaa unaomba hata nusu saa. Kwa nini? Hiyo mafuta ya Roho Mtakatifu yanapokuvamia. Sasa sikiliza, wakati fulani mchungaji mmoja akasema, nilivyokuwa nimekaa ndani, ghafla akavamiwa. Yaani ghafla akashangaa wamevamiwa. Wamevamiwa ndani pa. Hawana namna yoyote ya kujisaidia, ni usiku na watu wameshika silaha kali, wanataka kumzuru. Lakini ilikuwa ni ghafla, yani wamemaliza kula yeye na familia yake, wakavamiwa. Yani ili unafungua mlango wanaingia watu wanawavamia, alafu mko chini ya ulinzi. Sasa sikiliza, leo ikiwa umeamini, ikiwa imani yako iko ndani ya moyo wako, ikiwa uko hapa kwa sababu unamtaka Mungu wala haumtaki mwanadamu, ikiwa umekuja kanisani kwa sababu unamtaka Mungu wala haumtaki mwanadamu, leo Roho Mtakatifu atakuvamia. Leo Roho Mtakatifu atakuvamia. Ninakuhakikishia Roho Mtakatifu atafanya uvamizi. Kanisa si mahali pa kuwa chini. Kanisa ni mahali pa kuwa juu. Kataa. Kanisa ni mahali ambapo tunaonekana kiroho, tunaogopeka. Lakini wako wapi watu ambao wako kanisani? Kanisa ndio linaogopeka. Kanisa ndio Yesu alilifia. Kanisa ndio aliangikwa msalabani. Lakini wale ambao wanaitwa wanaenda kanisani ndio masikini, ndio wanateswa na magonjwa, ndio wanateswa na ufukara, ndio wanaosemwa mitaani. Kwa nini? Kwa sababu kuna mafuta ya Roho Mtakatifu yanaendelea. Leo ninakuhakikishia hayo mafuta yatakaposhuka, hayo mafuta yatakaposhuka, utakapotengeneza moyo wako, ninakuambia iko nguvu ya spidi utaipokea. Hata katika maombi utakuwa na spidi, hata katika kuhubiri utapokea spidi. Pokea spidi ya Mungu katika jina la Yesu. Unajua, sio tunahubiri tu kwa sababu tunahubiri. Wakati mwingine unaweza ukampenda Roho Mtakatifu tu ukajisikia kumpenda, kwa sababu anasema kwenye Mithali 16 mstari wa 4, nimefanya kila kitu kwa kusudi. Kwa nini? Kusudi la Mungu halina tabia ya kupotea. Niliwahi kukuambia asubuhi kwamba hata kama imefika mahali wewe sio mwaminifu, imefika mahali umepoteza uaminifu, lakini ninakwambia hivi, Bwana wa mabwana atabaki kuwa mwaminifu kwako, atabaki kukulinda, atabaki kukupa uzima, atabaki kukupa afya, riziki zako zitakuja. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwaminifu, atabaki kuwa mwaminifu. Wana wa Israeli tuliwaona ilikuwaje? Wangapi wanakujaga hapa kwenye somo la Kutoka? Wangapi wanakuwepoga hapa siku ya Jumatano kujifunza habari ya uaminifu wa Mungu na wana wa Israeli? Tumejifunza, tunaona inafika mahali wana wa Israeli wanamwacha Mungu. Ndiyo, Mungu amewatoa kwenye utumwa, amewatoa katika nchi ya mateso, katika nchi ambayo haikuwastahili kukaa, akawatoa huko, akawaambia njooni. Mungu alikuwa anawaita wana wa Israeli, lakini ikifika mahali mwana wa Israeli anamwacha Mungu. Inafika mahali anaacha, anaanza kuabudu miungu mingine. Kwa nini? Anaanza kuabudu sanamu, anaanza kuabudu miungu mingine. Sasa jiulize, mwana wa Israeli anaabudu ndama, ndama anayeng'atwa na nani? Na chawa, ndama anayeharisha tu ovyo. Sasa huyu ndio Mungu wetu, ndama. Lakini haikumjalisha Mungu. Mungu yeye akasema mimi ndiye mwaminifu. Ninakumbuka ahadi niliyomwekea Ibrahim kwamba nitawarudisha na hawa ni watu wangu. Akakumbuka ile ahadi, akazidi kuwa mwaminifu. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukawa umepita kwenye maisha, umepita hali fulani, wakati mwingine ni kazi na kufanya, wakati mwingine mpaka unashindwa kuwa mwaminifu kwa Mungu. Lakini kuna vitu ambavyo umevibeba ndani. Kila wakati unatamani kwamba Bwana, na mimi nina hili, ninatamani kufanya hili katika nyumba yako, lakini umekosa kama hali ya uaminifu. Acha nikuhakikishia kwamba Bwana ni mwaminifu kwako, Bwana ni mwaminifu kwako, na ndio maana uko hapa. Sikukuambia Jumapili iliyopita haujaja kimakosa. Sasa tuangalie mambo kadha. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 2 anasema kukaja ghafla.
Sasa Roho Mtakatifu ana tabia moja na Mungu ana tabia moja. Hatukuhubirii ili ukiri kwamba una imani. Hatukuhubirii uwe na imani. Lakini sisi tunahubiri kwa sababu imani ipo. Sasa usikiri kwa sababu unataka kuwa na imani. Hapana. Kiri, amini ndio ukiri. Hujanielewa? Usikiri kuwa na imani, amini ndio ukiri kwamba ninaumwa. Pona kwa jina la Yesu, ninapona. Unaanza kukiri unapona wakati ndani hakuna imani. Hapana, anza kuwa na imani kwamba nitapona, alafu anza kukiri. Umeelewa hicho? Sasa kuna wengine wanakuja kanisani wakisikia ni kama mbona leo kama ni moto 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 fulani, wanaondoka na hiyo moto, lakini ndani ya mioyo yao moto hamna. Ndio kinachotokea watu kila siku tunaokoka Jumapili. Ikipita Jumapili moja hatujaongozwa sala ya toba, na maana kumbe siku hiyo tunarudi hatujaokoka. Ikipita Jumapili moja, hebu leo tunasikia kuongoza sala ya toba. Anaongozwa tu, ongoza kwa watu washarudi nyuma, watu walienda hiyo wiki nzima walikuwa ni kama simu inavyojaa 100%. Leo unaondoka ukiwa 100, imejaa 100. Ni mwana maombi mzuri, level nzuri, lakini kesho inashuka 75. Mpaka Jumapili unakuta tena uko zero. Kwa hiyo unakuja unajichaji, inafanya 100, unarudi. Sasa ili kuepukana na hiyo hali, ni lazima utambue umuhimu wa Roho Mtakatifu na yale mafuta ya Roho Mtakatifu kwamba yana uwezo wa kukupa spidi. Kuna spidi ambayo utaipokea kwa wewe kuamua wewe mwenyewe. Toka nimeokoka mimi niko hapa. Mimi ni wa kuomba siku moja tu. Mimi ni wa kufunga maombi mara moja kwa mwaka. Mimi na umeokoka na miaka 10 ndani ya wokovu. Kwa nini? Kuna spidi ambayo haujaipata. Sasa ngoja nikuonyeshe. Hapa katika Matendo sura ya 2, hawa ni wanafunzi wa Yesu. Wakati walipokuwa wanatembea kabla hawajajazwa Roho Mtakatifu, walikuwa wako kawaida. Hawana ujasiri wa kuhubiri. Akina Petro walikuwa ni wapo, ni wanafunzi leo, lakini ile hofu ilikuwa ndani yao kwamba tunawezaje kuhubiri? Yaani wanaogopa. Lakini walivyokaa kwa pamoja wakatulia, wakaamua kupokea, wakaamua kusema ngoja, kwa sababu kuna msaidizi tuliyeambiwa tutapewa, ngoja tu. Walivyojazwa sasa, utaona huku chini walipokuwa akiwajibu watu kwamba tunamhubiri Yesu. Kwa nini walikuwa na hiyo spidi ya kuongea? Kwa sababu ya yale mafuta. Yale mafuta yakiingia ndani yako, ndugu yangu, kama una karama ya kudeki kanisa huogopi. Hauogopi tena kuwahi asubuhi. Hauogopi tena kuja kwenye ibada siku ya Jumatano kwamba nitaonekanaje niko mwenyewe. Hauogopi kuja siku ya Ijumaa. Hauogopi kuimba kwaya hapa mbele. Kwa nini? Kwa sababu yale mafuta yanachemka. Haleluya! Wangapi wanapokea spidi mpya? Nikasema spidi ya kiungu ni ajenda ya Mungu. Spidi ya Roho Mtakatifu. Sasa ieleweke kwamba hatuongelei spidi ya kutembea. Nataka muelewe wote kwamba spidi ninayoongelea, unajua kuna hali fulani baba, kuna spidi fulani unaweza ukaona kwamba hawa watu sasa hivi, unajua kuna hapa na kuna watu ambao umeongoza leo sala ya toba, ndio ameokoka leo, na kuna huyu ana miaka 10 kwenye wokovu. Na maana huyu spidi yake kwenye wokovu ni tofauti na huyu ambaye tayari umeshamfundisha. Haleluya. Ina maana kuna utofauti. Sasa tunapoongelea spidi, ina maana hauwezi ukaendesha gari kwa nyinyi madereva kutoka asubuhi, nilisema umetoka Arusha una lita 3, unatembea spidi kali, wakati kwenye gari lako una lita 3, utafika? Tuongee, una lita 3 kwenye gari ya mafuta, uko kwenye spidi, utafika Dodoma? Haufiki kwa sababu ya mafuta. Sasa kinyume chake ni nini? Au maana yake ni nini? Kanisa ambalo linatembea katika hali ya maombi au katika hali ya kutembea, pengine umekuwa na mafuta kidogo ambayo umeondoka nayo hapa, hayo mafuta yakakufanya hata usiku wa leo, usiku wa kuamkia kesho, ukaweza kuomba usiku.
Ina maana yale mafuta yakakuamsha, yale mafuta yakakupa motisha ya kuomba, yale mafuta yakakufanya kudumu katika maombi. Lakini yale mafuta usipoyaongeza, yakifika Jumatano yanaisha. Haleluya. Hata mmoja anielewe. Wangapi wananielewa? Mafuta ya Roho Mtakatifu ni ya muhimu. Mafuta ya Roho Mtakatifu ni ya muhimu. Na nimekusudia makusudi hili somo kwa sababu kuna wengine ni yani wana karama ya kuchelewa kanisani. Yaani mtu ana karama. Unajua tunatafuta karama za kujazwa Roho, mwingine anatafuta karama za miujiza, mwingine ana karama za unabii, lakini unakuta mtu ana karama ya kuchelewa. Haleluya. Sema ninakataa. Ninakataa karama ya kuchelewa kwa jina la Yesu. Unajua kuna mtu ambaye kuwahi kanisani kwake ni yani hata ifanyeje, hata awai, hata amke saa 11, lakini anaambiwa wewe sio muda wako, saa 5, saa 6 ni karama. Haleluya. Sasa inabidi tukatae. Spidi ya kiungu ni muhimu kuwa nayo. Mafuta ya Roho Mtakatifu ni muhimu kuwa nayo kanisa. Mafuta ya maombi ni muhimu kuwa nayo. Hatuombi kwa sababu tu tunajua kuomba. Tunaomba kwa sababu tunaongozwa na Roho. Hatuombi tu kwa sababu tunajua. Hatupigi tu kelele kwa sababu tunajua. Jamani, kama una jirani yako amesinzia, mpige hivi. Fanyie hivi. Haleluya. Hatuombi tu kwa sababu tunajua kupiga kelele. Biblia inasema katika Isaya sura ya 11 mstari wa 2 anasema na roho wa maarifa. Na roho wa maarifa. Sasa roho wa maarifa anapokuwa ndani ya mtu, hata yale maombi ya mtu mwenye maarifa yanakuwa yana hekima. Yanakuwa yana hekima, yanakuwa yana hekima. Kwa sababu maarifa yanapopotea, ndio pale ambapo tunakuja kanisani, Baba tunahitaji kazi, tunaomba kazi, alafu tukirudi tunaenda kulala manyumbani. Ni kwamba ile hekima ya kurudi kwamba umeomba kazi, ngoja nikatafute kazi, nimeomba kazi, nimeomba mshahara mzuri, ngoja nifanye kazi kwa bidii, nimeomba Bwana anipe mtoto, ngoja niendelee kufanya kumheshimu mume, kufanya vitu ndoa yangu ikae vizuri, nimeomba amani kwenye familia, ngoja na mimi. Kwani hamuijui hiyo historia ya huyu mganga mmoja aliyemweza Mkristo mmoja wa kanisani? Mkristo anayehubiriwa kama hivi wewe leo. Akaenda kwa mganga, mganga anamwambia, unataka msigombane na mume wake? Akamwona huyu mke chiriku, muongeaji. Ni wale watu wanaoongea sana. Mume hapendi watu wanaoongea. Anambia, wewe unaongea sana. Sasa akija weka maji mdomoni, usiteme. Akikuongelesha usiteme. Sasa tumeshinda, yani imefikia hapo. Tumefikia hapo kiasi kwamba ile hekima ambayo tunawapa kanisani, ile hekima ya kiungu ambayo tunawaambia jamani, ni muhimu kukaa katika neno, ni muhimu Mkristo kuwa na maarifa, ni muhimu Mkristo kuwa na ufahamu wa kujua unapotembea, unapoomba, unapotembea, unapokuja kanisani. Ni muhimu ile spidi yako ikae tayari, ni muhimu uwe tayari wakati ambayo upo na wakati ambayo haupo. Haleluya, haleluya. Ni lazima tuwe mfano. Nikasema jambo la kuzingatia, hii ni kwa faida ambayo hamkuwepo asubuhi, na hakika hii ni neema ya Mungu. Kitu cha kwanza cha kuzingatia unapokimbia, tumeongelea kweli tuwe na speed, lakini hatukimbii tu, maono. Haleluya. Tukasema maono. Kwa nini maono? Ndio ninakimbia, lakini mbele kuna vyombo. Ninakimbia mbele kuna watu. Ninakimbia mbele kuna shimo. Ninakimbia mbele kuna nini? Lakini ninapoona, ninapokimbia, yani pale ambapo ninaona, yani uwezo wa macho yangu ninapoona ndivyo nitakavyokuwa na spidi. Ikiwa ninaona kwamba mwisho ni ule mlango, nitakimbia nikijua mwisho ni pale. Lakini tunapokuwa na spidi katika maombi, tunapokuwa na spidi katika ibada, lakini hatuoni. Unakuja kanisani ili tu mchungaji akuone. Tena unatafuta tu, yani unatafuta, yani unajua kuna wakati na wachungaji Mungu awasaidie. Kuna wakati amekuona lakini anajifanya hajakuona. Unapita mbele yake, mchungaji, mchungaji, anajifanya tena hajakuona. Mbona anioni? Mchungaji, Bwana asifiwe. Amina mama, niko busy kidogo, tutazungumza. Yani unatafuta kuonekana. Kwa nini? Kwa sababu ile spidi yako unaionyesha hauna maono.
Hauoni unaenda wapi? Umeona kama mbingu ni ya pasta? Umeona kama mbingu ni ya wazee wa kanisa? Mbona nimekuja hawajanisifia, nimekuja ibada ya Jumatano, kwa nini? Mbona hajaniambia hata pole? Mbona zamani tulikuwa tunapewa nauli tukija? Ni kwa sababu kanisa likipoteza maono katika spidi, ni lazima utaangukia kwenye kuangalia, utaangukia pale unataka kusifiwa. Na acha nikwambie, kiburi ni kaburi. Kiburi ni kaburi. Unapoinua kiburi chako ndipo unaposogeza kaburi lako. Hatuongelei kufa, tunaongelea kaburi la kuua vitu vyako. Tunapozungumza spidi ya kiungu ni pale unapofanya vitu vya kiroho bila kuangalia mwanadamu anasema nini, huyu anasema nini. Maadamu Bwana ameniita, maadamu Bwana amenipaka mafuta, maadamu Bwana amenipa kudeki, maadamu Bwana amenipa nguvu ya kuja kanisani, maadamu Bwana amenipa neema ya kusoma Biblia, maadamu Bwana amenipa nguvu ya kumwimbia, nitamwimbia Bwana, nitamtukuza Bwana, nitamshangilia Bwana, kwa sababu ya ile nguvu, kwa sababu ya ile speed. Kanisa, mpaka lini tutawahubiria mbaki hapa hapa? Haleluya! Nyakati hizi ni nyakati za uamsho. Nyakati hizi ni nyakati za kuamsha mioyo. Nyakati hizi ndizo nyakati ambazo zimesemwa. Ni nyakati ambazo kanisa ni kufungua macho. Wakati wa maombi sio wakati wa kushangaa, ni wakati wa kusema hakika Bwana ni wa kutafutwa. Wako wapi wamama wale ambao walikuwa wakiomba, wanaomba mpaka watu wanatetemeka? Wako wapi wale vijana ambao walikuwa wakisimama wakasema tunaomba, wanaomba mpaka kanisa linatetemeka? Rabo shatabasete. Tunaenda wapi kanisa? Nyakati za kuamka. Dunia imechanganyikiwa, imechanganyikiwa. Ukiingia mtandaoni, njoo nikwambie upate hela. Ukiingia wapi? Yani kama hebu jiulize, kama kuna mtu anaokoka kesho atakutana na neema ya kweli ya kufundishwa neno. Kama kwa mfano wewe bora umeokoka, unaweza kusoma Biblia, unaijua kweli. Angalia hizo nafsi zingine ambazo hazijaokoka. Je, akiokoka, je, atalishwa yale maneno mazuri? Je, atakutana na mwalimu mzuri? Haleluya! Ni nani ambaye ananielewa? Ni nani ambaye anaelewa vitu? Unajua wakati mwingine Mungu anapoachilia neema katika kanisa, ukapata mtu anayekufundisha habari za ufalme wa Mungu, hata kwa jinsi nilivyo, Mungu haangalii rika. Sema kaka Chali tu, kaka Nyangulo tu, lakini Mungu anaachilia neema yake kwa watu wake. Na anapoachilia neema, hiyo neema inaingia kwa wale ambao wako tayari. Utayari wako ndio kupokea kwako. Haleluya! Ni lini Ijumaa wote tutaingia kama hivi? Ni lini? Ni lini? Ni lini hapa Beko atajua hili kanisa ni kweli wameokoka, acha niende? Kwa sababu wewe tu huji, mwingine haji. Unaweza ukajiuliza una nafasi gani pale, lakini katika kazi yako dada, kuna watu wanakuangalia sana. Na ukitaka kujua kwamba kuna watu wanakuiga sana, haribu siku moja. Haribu siku moja baba. Kosea tu kitu hichi. Mzee wa kanisa alisema siku ya Jumapili, akasema wakati mwingine unaweza ukafungulia mziki tu wa dunia, lakini mtu asipige vita. Lakini fungulia wa Yesu, utashangaa mashtaka, umeshtakiwa, kelele nyingi. Kwa nini? Jambo la kwanza, maono. Fungua Mithali 29:18. Tugusie kidogo, afu tuendelee mbele. Mimi napenda kila mmoja afungue Biblia yake. Sikusomei wewe, unajisomea mwenyewe. Mithali sura ya 29 mstari wa 18. Wote mmefika? Hebu tusome kwa pamoja. Pasipo maono watu huacha kujizuia, Bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Pasipo kuona, pasipo kutambua nafasi. Kuona ni kutambua nafasi ulionayo, kwamba kumbe mtumishi anapoongelea kwa habari ya waombaji kanisani, kumbe ni mimi. Mtumishi anapoongelea kwa habari ya watoaji, kwamba ni kwa habari ya watoaji kwa yatima au kwa wajane au kupeleka huduma au misheni, kumbe ni mimi. Pale unapokuwa huoni ndio unavyoangamia. Haleluya. Unajiuliza, mtumishi naangamiaje sasa? Naangamia kwa kutokuona. Mbona watu wako huko duniani na waangamii? Mbona wengine ni wapagani tu hawaangamii? Sikiliza nikwambie, wewe uliyeijua neema ni tofauti na yule ambaye haijui neema. Adhabu yako ni kali sana, kwa sababu wewe unaijua kweli. Unajua kabisa hichi ni kiti, unakaa chini. Sasa ngoja nikwambie, watu wengi kanisa linakufaje kufaje? Kanisa linakufa. Yaani unaposikia kuna kanisa fulani mkoa fulani lilifungwa, imefika mahali mchungaji akasema, Mungu, kama kweli hujaniita katika anga hili, mimi nitaondoka. Akachukua funguo za kanisa, akafunga mlango, akaondoka. Akaondoka zake. Akamwambia mke wake, tuondoke. Sasa watu hawaji. Ikafika mahali akaondoka. Akasema, Mungu, acha niende sehemu nyingine. Kaondoka. Sasa kwa nini lile kanisa lilifungwa? Waumini wanavyoingiliwa na kitu kimoja kinachoitwa kiburi. Kiburi huwa inazika jamani. Kiburi inakuangamiza. Kwa sababu niliwaambia kiburi ni kaburi. Unapojawa na kiburi kwamba mimi kwa wakati huu nilionao na kazi yangu na level yangu na stara zangu, hapana, mimi sio kushiriki tu ibada za katikati. Mimi sio kufunga bana. Mimi ni wa kuomba hadi nigaregare chini. Hapana, ninageuza maamuzi yako mbele za Bwana. Hakuna aliye mkubwa. Hata Mungu aliwahi kumuita Yakobo mdudu. Isaya 43 alimuita mdudu. Mbele za Mungu, kitu ambacho kinatupa haki, kitu ambacho kinatufanya tujiconnect na Mungu ni unyenyekevu tu. Yaani unapokuwa na ule unyenyekevu ndivyo unapopanda. Lakini unapokuwa na kiburi ndivyo unavyoshuka. Sasa mimi ni mwombaji, kanisa linanitegemea. Mimi ninaomba. Wako wapi leo watu? Wako wapi wengine? Ni kwa sababu anajua kama sasa naenda kuchukua nini? Mbona kama nina uzima? Mbona kama niko sawa? Mbona nina kazi? Sasa pale ambapo unashirikisha yale mawazo, unaipa mawazo ya kukamate, ndivyo unapotoka kwenye spidi ile ambayo Mungu amekuweka. Na ndio maana leo tukakusudia kwamba ukipokea spidi ya kiungu, tukapokea wote tukawa kwenye spidi moja, tukaanza kutembea katika hatua moja, ina maana litatokea kanisa ambalo lina spidi. Nyakati hizi za uamsho. Hizi ni nyakati za uamsho. Nikuulize, tangu mwaka umeanza mpaka umeisha, umewahubiria watu wangapi habari za Yesu na umeokoka? Kwamba haumjui Yesu? Kwamba haujui matendo aliyokutendea? Hata wewe unayetutazama kwa njia ya mitandao, tangu mwaka umeanza mpaka sasa umefika hapo ulipo, umemwambia nani habari za Yesu? Umemhubiria nani? Umemwambia nani? Umekaa na watu, umekaa na majirani, umewahi kumwambia habari za Yesu? Ni nani umemhubiria? Nyakati hizi ni za uamsho, ni nyakati za kusema Mungu, kumbe ulinipa huduma. Oh, nilichelewa, nilikuwa wapi? Baba, ninaomba rehema. Ni unaanza kufanya huduma, ni kana kwamba umepitwa na muda. Lakini kanisa, mbona tumebaki kama tunaona kama bado ndo maisha yanaanza? Hapana, hizi ni nyakati za mwisho, hizi ni nyakati za uamsho jamani. Kama wewe ni kijana amka, kama wewe ni mzee amka, kama wewe ni binti amka, kama wewe ni mama mwombaji amka. Ni nyakati za kuamka. Injili ya kweli haipo tena. Haipo. Haipo. Lakini kuwa nabii, wako manabii. Wapo wanabii ambao wapo kwa wakati huu. Wapo walimu ambao wako kwa wakati huu. Wapo wachungaji ambao wapo kwa wakati huu. Wako mitume ambao wako kwa wakati huu. Lakini wanaoifanya kazi kwa uaminifu ni akina nani?
Kanisa la Mungu, watumishi wa Mungu, tufungue macho. Hebu tuwe macho, tufungueni macho. Level tulio nayo sio level ndogo. Tumesikia kwa habari ya makanisa 11 ambayo yamezaliwa na hili. Hebu tuashumu ndo wakaja siku ya Jumapili. Wanasema ngoja nifike, shauku yangu nifike kanisa kuu. Shauku yangu mimi nifike kwenye ile kanisa kuu ili nikapokee neema. Haya, siku anakuja ataikuta hiyo neema. Atakuiga unavyoomba abarikiwe. Atakuiga unavyoabudu abarikiwe. Ataangalia nini kwako? Nini ambacho atakiiga? Ni nini ambacho ataona aseme kweli nimefika. Wale watu wa Arusha wanamwabudu Mungu bana. Wale watu wanamtukuza Mungu bana. Atachukua nini kidogo kwako? Jipige picha basi. Kwa matendo unapotembea, unavokaa. Jamani tuabudu unavoabudu, unavoomba kwenye utoaji. Haleluya. Kanisa, haleluya. Maono yanakupa nguvu ya kufanya vitu vya kiungu katika uhalisia. Lakini unapopoteza ile maono kwamba hauoni, unafanya tu kana kwamba tukuone au uonekane, hapo ni umeangamia. Jani kimbia kwa sababu ya muda. Naomba ufungue kitabu cha Mwanzo, no, Wafalme wa Pili, Wafalme wa Kwanza mstari wa 46. Wafalme wa Kwanza 18:46. Wafalme wa Kwanza 18:46. Wafalme wa Kwanza 18:46. Tusome. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Sasa tukirudi juu anasema ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Sasa pale asubuhi nilikwambia kuna habari fulani utaona ni habari ya mvua, kama ulifuatilia vizuri. Ni habari ya kuomba kwa habari ya mvua. Sasa Eliya alimwagiza Ahabu, kama ulisoma hiyo habari vizuri. Alimwagiza Ahabu muda mrefu tu, lakini kwa sababu ya mkono wa Bwana, ile namna tu Eliya alipokuwa na nguvu ya kukimbia mpaka akampita mtu ambaye anatembea, alienda muda mrefu. Ina maana ninachomaanisha kwamba hata kama hivi leo tumeamua kupokea ile spidi ya kiungu, tukaamua wote kwamba tunatembea na haya nguvu ya mafuta ya Roho Mtakatifu, tunaamua wote kutembea kiroho, tunaamua wote kukaa katika nafasi ya spidi ya kiungu, ina maana kuna watu tutawashusha ambao wamekamata milki zetu, kuna watu tutawashusha ambao wamekaa kwenye nafasi zetu, hata kama ni manyumbani, hata kama wametamka uchawi wa kwanu, hata kama mizimu na mizimu imekaa imekuzuia, hata kama ni uganga wa aina gani umekuzuia, lakini unapopokea spidi ya Mungu, unapopokea spidi ya Roho Mtakatifu, maombi yako yanakuvusha, maombi yako yanakuvusha, na unashangaa watu wanaanza kuja kwako kwa spidi wa kukusaidia. Huelewi hata wanatoka wapi. Umefika mahali umekata, lakini unapopokea spidi wewe mwenyewe hata ya kuomba, unaanza kupokea spidi ya Bwana. Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie kitu kidogo kinachoitwa imani. Ndugu zangu, sipendi mfahamu au napenda mfahamu kwamba imani chanzo chake ni kusikia. Imani hii ambayo tunamhubiri Yesu ni kusikia. Imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Ikiwa leo umesikia kwa habari ya Kristo, ukasikia kwa habari ya kujazwa mafuta ya Roho Mtakatifu ili uwe na spidi, ina maana spidi ninayokuambia, hata chochote utakachokifanya kwa sababu ya hiyo spidi ya Roho Mtakatifu inakuwa ina spidi. Hata kama ni biashara ilikuwa haina spidi ya matokeo, ilikuwa haina spidi ya wateja, utaona wateja wanakuja kwa spidi, utaona kila kitu kinaenda kwa spidi. Kwa nini? Kwa sababu ile spidi ya Mungu inaambatana na imani yako pia.
Hauna imani utakuwa mshiriki tu. Na sikuambii ili uamini, nataka uamini ndipo ukiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja anapokea spidi mpya? Kuna mtu mmoja anapokea spidi mpya? Amen. Hebu tumshangilie Yesu. Bwana asifiwe. Mungu akamwambia Ibrahim katika ile Mwanzo sura ya 13 mstari wa 14. Baada ya kutengana na Lutu akamwambia, angalia sasa kaskazini, angalia mashariki, angalia magharibi, angalia kusini, unaona nini? Abraham akaanza kuangalia. Ina maana pale ambapo mwisho wa macho ya Ibrahim ilipofikia ndio pakaitwa nchi ya ahadi ambayo ni Israel. Ina maana Ibrahim angekuwa na uwezo wa kuona mpaka Tanzania, ina maana leo Tanzania ingekuwa ni nchi ya ahadi. Sasa sikiliza, vile ambavyo unaona katika maisha yako ya kiroho, vile ambavyo wewe unaona ndivyo majibu yako yatakapokuja. Yaani aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo litakavyokuwa. Yaani wewe ukiona wewe ni muombaji mzuri ndivyo utakavyokuwa. Ukiona wewe ni mtumishi mzuri ndivyo utakavyokuwa. Na pale ambapo hauoni ndipo ambapo hakuna matokeo. Macho ya kiroho yana nguvu kuliko macho ya kimwili. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ya muda, nataka tufanye maombi ya nguvu. Muda ni kama umetutupa mkono, lakini tutaendelea. Kitu ambacho ninataka tuendelee kujua, kanisa, tusibaki katika hali ya kawaida. Yaani wewe sasa hivi, wewe mama wewe, hauwezi ukafanana na mama ambaye tu hajaokoka. Wewe kuna kitu unacho. Kuna mtu mmoja akaniambia wakati tunaenda mahali fulani, yani mimi nikawa nasemwa tu, muone anavyotembea, muone anavyotembea. Lakini kumbe wale walikuwa wanamsema, walikuwa wanamsema kwa sababu wale walikuwa ni wa kidunia na yeye alikuwa ni mtumishi. Akifika tu, jamani, naombeni tufanye maombi, naombeni tuombe, nikaonekana ni kama, yani akaonekana kama ni mtu ambaye ana kiherehere fulani. Yani unatakiwa kujidhihirisha na kudhihirisha kile kitu ambacho umekibeba ndani yako. Ikiwa umembeba Yesu, ikiwa umemwamini Yesu na umeokoka na wewe ni mtumishi wa Mungu, hakuna sababu ya kujificha, hakuna sababu ya kuficha huduma, hakuna sababu ya kujificha. Wewe ni mwombaji, ni kweli ni mwombaji. Hata kwenye gari ombea wagonjwa, hata kwenye gari ombea watu wapone, kwa sababu Mungu ni wa rehema. Usijifiche fiche, usijiweke mahali fulani. Jamani, ndugu zangu, haya maisha ni tunayaona tu. Nikikwambia leo sekunde moja ulionayo ni ya Mungu, sekunde ya uhai. Yaani sekunde, achana na dakika ni kubwa. Sekunde, 1 second, yani ulionayo wewe. Mungu akiamua kuichukua tu, ina maana haupo. Tukijua hilo, ni lazima tunakuwa na unyenyekevu. Usikubali kuja kanisani ukarudi vile tu umerudi. Hebu leo njoo kanisani useme kweli, mbona leo kama nimesikia nimeguswa, mbona kama mtu ameongelea maisha yangu. Bwana, niko tayari kubadilika. Bwana, ninauliza tena kubadilika. Ninaomba moyo wa unyenyekevu. Ni kwa nini mimi nimebaki hapa? Ni kwa nini mimi sihudhurii hivi vitu vinavyosemwa? Ndugu zangu, hizi ni nyakati za uamsho. Tunatakiwa hata sisi kanisa tuiamshe Beko kwa sisi kuja hapa. Wewe unapokaa huko, unapojificha huko, unapojificha huko, ndivyo unavyowazidi kuwaficha wengine katika giza. Wangapi wanaelewa? Tunapokuja ibadani, tunapokuwepo ibadani, tunamshawishi yule ambaye hayuko ibadani kuja ibadani. Unapokuwa unahudhuria kuja, unakuja tu, unakuja tu. Kuna mwingine ambaye na yeye imefika mahali anatamani aone, ngoja niingie. Anapokuona anakuuliza, karibu bana. Yaani neno karibu moja tu anakuja. Wakati fulani tulipokuwa Serengeti, mama mmoja, yule mama alikuwa anampenda Mungu sana.
Na simuongelei kwa kusema kwamba labda alikuwa, yani sio kama hajahubiriwa. Alihubiriwa sana ule mama. Injili kila mmoja alimwombea. Aliombewa sana. Lakini alikuwa na swali moja. Anasema, sasa ndugu yangu, ni kweli umeniombea na haya maombi yako ninayapokea. Lakini sasa maombi kwanza ni nini? Mbona mimi, unajua mtu kama, yani unakuta mtu kama ni haelewi. Yani wewe unaweza ukaanza kuomba mpaka unatoka jasho, lakini baadaye anakuambia sawa, umeniombea. Lakini maombi ni nini? Mbona ulikuwa unaongea na nani? Mbona mimi sioni? Unaweza ukashtuka, yani umetoka jasho dakika 30 zimeisha unaombea mtu apone, lakini baadaye anakuambia ndio ulikuwa unaniombea, lakini ni kama ulikuwa unaongea kwa sababu nilikuwa nasikia labda kama Bwana achilie. Sasa mbona mimi sioni? Ulikuwa unaongea na nani? Mbona hali ya huyo mtu ni kama yuko chini sana? Yani umemwombea muda mrefu, lakini yeye muda wote alikuwa anakuchunguza unaongea na nani. Wakati tunaomba yeye anaangalia labda yuko huko, labda anaangalia ni nani ambaye sasa inabidi tena kumkalisha. Kumbe kuna vitu vingine sio vya kuombea, vitu vingine ni vya sisi kujifunza kwanza. Tunapojifunza kuwa na spidi ya Roho Mtakatifu, tunatakiwa kuwa na maono, ili tukianza kuwa na spidi ya maombi, tukisema jamani tuna maombi ya siku 7, tunahitaji kuomba, ina maana wanakuja watu walioko tayari. Tukianza kuomba ni kwamba tunatembea kwenye spidi moja. Lakini tukiomba tukaanza kukimbia, tunakimbia ndio, lakini hatuoni, kuanguka kunakuwa rahisi. Hata niwaulize nyinyi mnaoendesha magari, una gari lako, unatembea usiku, hauna taa, mwisho wa taa zako ndio utakapokimbia. Ukiona taa zako hazina mwanga au kule mbele kuna bumps, utaanza kumulika, inatakiwa nipunguze pale ni 30, nitakuwa nitembelee pale ni 50, pale kuna bumps, unapunguza. Lakini hebu fikiria kama unakimbia barabarani na gari uko spidi kubwa, lakini hauoni mbele. Ina maana kuanguka kwako ni kukubwa. Ndio hapo wewe unapotembea katika wokovu, unapokuwa unasema nimeokoka kwenye ukoo wako, unapokuwa unasema umeokoka pale mtaani kwako, unaposema umeokoka pale kazini kwako, ina maana ile spidi unayoitembelea, angalia, je, unaona mbele? Ina maana kama hauoni unapotembelea, ina maana wokovu wako kama hauna macho, kuanguka kwako ni rahisi. Ndugu zangu, uchawi upo. Upo kabisa. Na kama hauamini, soma kitabu cha Kutoka. Wakati Mungu anamwagiza Musa kwenda katika nchi ya Misri, kuna uchawi ulifanyika pale. Farao alikuwa amezungukwa na wachawi na wanajimu, wasoma nyota, wapunga hewa, waramli, waganga. Uchawi upo, lakini na Mungu yupo. Lakini na Mungu. Sasa ni wewe kuchagua. Na maana ukisema nimeokoka, unahitaji kutembea katika spidi ya kiungu. Ukisema wewe ni mpagani hutaki, basi chagua spidi nyingine. Maana ukiwa vuguvugu, hakika sijui ni huku atakutapika huku. Bwana asifiwe. Simama kwa miguu yako. Asubuhi tumeongelea kwa habari ya spidi ya Mungu. Na hapa sasa hivi haikutosha kuendelea kufundisha kwa sababu ya muda. Lakini ninaamini kuna kitu umekipokea. Kama huduma yako ilikuwa haina spidi, hebu tamani kuwa na spidi ambayo usiendelee kuwa na hiyo spidi toka umeokoka unajulikana tu wewe ni wa hapa tu. Ndugu zangu, hizi nyakati ni za uamsho. Kuna wakati unatamani kusikia anayekupo. Kuna wakati utakuja kanisani asubuhi, unataka kuja asubuhi ni wewe ibadani, unakuta kumbe unyakuo ulishapita. Unafika tu mwenyewe, mbona leo praise hawaji? Mbona leo mchungaji haji? Mbona vipi leo, mbona watu wamechelewa? Uko tu mwenyewe. Kumbe ndo unyakuo ushapita, watu washaenda zao. Watu washaenda. Wewe umefika mwenyewe, vipi leo kanisani, mbona watu hawai? Wako wapi leo wachungaji? Leo mzee wa kanisa yuko wapi? Praise, wengine praise, wengine ambao watakuwa wameachwa siku wenzangu leo wako wapi? Ndugu zangu, ni wakati wa kuwa na uamsho. Ni wakati wa kuamsha moyo wako.
Hii dunia tunapita, nyakati hizi ni za mwisho. Dalili tunazoziona ni dalili za nyakati za mwisho. Tunahitaji kuwa na spidi ya kiungu, tunahitaji kuwa na mafuta ya Roho Mtakatifu yanayotufanya tuvuke. Haleluya! Inua mikono yako juu, funga macho yako, sema: Bwana Yesu, kwa mara nyingine tena, kwa mara nyingine tena, ninahitaji sauti yako. Sema: Bwana Yesu, kwa mara nyingine tena, nimesikia neno lako kwa habari ya spidi ya kiungu, kwa habari ya mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu, nyakati hizi za uamsho,
Kwa habari ya mafuta ya Roho nyakati za uamsho,
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninaomba neno lako likafanye mbegu ndani yangu, likachipue, likalete matokeo, matokeo kwa jina la Yesu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Ikiwa umeamini Bwana ametenda. Ikiwa ulikuwa pamoja na mimi na ulikuwa kiroho na ukaamini Bwana ametenda. Maombi mengine yatakayofuata nitamwomba kwa heshima babangu wa kiroho, utatuongoza kwa habari ya haya maombi. Amina. Karibu sana baba.
Sina mashaka. Amina. Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya yale ambayo tumejifunza, spidi ya kiroho. Amina. Kweli kabisa. Tukae. Kweli kabisa, kwa nyakati hizi spidi inamata sana. Kuna vitu ambavyo ni vya kawaida sana, lakini kwa kweli tusipochukua hatua inapungua. Amina. Mungu atusaidie sana. Wewe muombaji, endelea kuomba. Wewe mtumishi, endelea kutumika kwa uaminifu wote, kwa spidi zote. Amina. Nyakati za kumalizia, hatujui siku wala saa wala muda, hatujui. Kuna vitu ambavyo najifunza kila ninapotoka mahali hapa. Huwa natoka mahali hapa naingia kanisa lingine. Napoingia huwa napenda kuingia kuangalia, kujifunza wao wanaenda vipi. Lakini kila napofika sawa, wanakwenda kimaendeleo, lakini huku ndani wanashuka. Mungu asaidie sana. Haina maana kama tutapanda juu sana kimaendeleo alafu ndani rohoni tukashuka. Haina maana. Ni vyema sana huku rohoni kuwe juu. Siku moja kwenye mtandao nilikuwa naangalia wale jamaa, ni kanisa la mabanzi na matete. Wamekaa sio wengi sana, kama 8 10 kwenye mabenchi, wanapiga keyboard afu wanamwabudu Mungu pale. Nafikiri pia umeona hiyo kitu. Yaani wanaabudu, unasikia kitu kwamba yaani unaangalia lakini unafeel ile uwepo. Mungu asaidie sana. Unahitaji speed ya roho. Speed ya roho. Mungu asaidie sana. Na hii speed ya roho si ya watu wote, ni ya mtu binafsi. Wewe ukikimbia kwa spidi, mimi pia, mwingine pia, wote tutaenda kwa spidi moja. Mungu asaidie sana. Sijui kama umeangalia. Mtu mmoja alikuwa anatuma kwenye WhatsApp ya familia, alitumia issue moja tarehe 8 mwezi wa pili wa 4. Unafuatilia kuna nini? Bado. Hebu fuatilia tarehe 8 mwezi wa 4 kuna nini kwenye mtandao. Amen. Lakini yeye ametafsiri zaidi ya ile ambayo ipo. Lakini mimi siamini hiyo, sababu Biblia inasema kwamba hakuna mtu anayejua siku wala saa. Lakini kubwa ni kujiandaa. Amina. Ni kujiandaa. Jiandae muda wowote unayefaa na usiyefaa.
Jiandae. Amina. Na maandalizi na mtu mwenyewe binafsi, sio watu, wewe mwenyewe. Mungu asaidie sana. Hii spidi wewe mwenyewe itafute. Tumeambiwa kwa maombi ya cheni. Naomba tuombe. Kama ni kiongozi, omba sehemu yako. Kama ni maombi ya seli, chagua sehemu ambayo utasimama kuomba. Sasa kuna wengine ukiangalia maombi yale, kuna wengine wanaomba wiki nzima. Kwenye seli ataomba, kwenye uongozi ataomba, kwenye mama au baba ataomba, au vijana ataomba, si ndio? Kwa hiyo hebu simama sehemu ambayo kama ni mara mbili kwa wiki, basi chagua siku mbili zile kwa uaminifu. Ingia omba. Si kwa kanisa peke yake, pia kwa ajili ya mwenyewe binafsi. Itakusaidia. Mungu asaidie sana. Mungu asaidie. Bwana asifiwe sana. Basi tutasimama kwenda kuomba, tutamalizia. Amina, tusimame. Tutamwabudu Mungu kwa wimbo mmoja kwa ufupi sana. Anasema mbinguni wenye uhai wanne wale mwabudu Mungu. Amina. Naomba tumwabudu Mungu. Mbinguni kuna wenye uhai
Wanao kuabudu Mungu. Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwabudu Mungu.
Sikara Asante Yesu. Sikara.
Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwabudu Baba, twaungana na wenye uhai wanne wakisema, wakisema wastahili wewe Bwana, wakisema wastahili, wastahili Mungu wetu, wakisema wewe Bwana wastahili, wastahili wewe Bwana, mtakatifu ni wewe, mwenye nguvu ni wewe, wastahili wewe kupokea. Wastahili Bwana Yesu, nanyenyekea mbele zako, nimesikia
Sema Bwana Yesu, nanyenyekea mbele zako. Nimesikia kutoka kwako kwamba nahitaji spidi ya Roho Mtakatifu.
kwamba spidi ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, shuka ndani yangu, shuka ndani yangu, kaa ndani yangu, niwezeshe Bwana, nikafanye mambo sawa sawa na mapenzi yako, nikafanye mambo sawa sawa na utukufu wa jina la Yesu, kwa spidi yako yenye nguvu.
shuka ndani yangu,
Sante Bwana, sante Bwana, nishike mkono, niinue, niongoze, sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, nanyenyekea mbele zako, ninakutukuza wewe Mungu mtakatifu, wewe Bwana uliye hai, wewe Bwana uliyejaa uweza. Tusaidie Mungu wangu, tusaidie Bwana kutenda sawasawa na mapenzi yako, kufanya sawasawa na spidi yako ya Roho Mtakatifu ndani yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Navunja na ng'oa na bomoa ile roho yenye kuzuia, ile roho yenye kupinga, ile roho yenye kuvuta nyuma, katika jina la Yesu. Naipiga, naing'oa, naibomoa, naiharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu shuka, Roho Mtakatifu shuka, jaa furika katikati yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sante Bwana, sante Mungu uliye hai, sante muweza mwenye nguvu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shuka mahali hapa, tamalaki, onekana Bwana, onekana mweza, katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana. Kama uko mahali hapa hujampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, omba maombi haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Wewe ni Mungu uliye hai, msalabani ulikufa kwa ajili yangu. Bwana Yesu, ninatubu leo, nisamehe Bwana, nisafishe Bwana, nitakase Bwana. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa katika jina la Yesu. Amina. Basi muda huu kama yuko mtu anahitaji lolote, karibu. Karibu. Nasikia shida, uwezi, karibu. Amina. Amina. Tuombe. Sema nafika hapa mbele, tuombe maombi pamoja. Sema asante Yesu kwa sababu wewe ni Mungu uponyaye, uokoaye, utakasaye. Asante Bwana Yesu, maana ninakuamini kwamba unaweza kufanya, unaweza kuponya, unaweza kuokoa, unaweza kutakasa, unaweza kufungua. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakushukuru kwa sababu uko mahali hapa kuponya, kuokoa, kutakasa, kufungua. Asante Bwana Yesu, nakushukuru kwa jina la Yesu. Amina. Siondoke. Baba yangu, ninakutukuza kwa ajili ya watoto wako hao. Mungu unawafahamu, mfahamu mmoja mmoja mahali hapa sawa sawa na uhitaji wake. Asante kijana huyu ya familia yake, namkabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, pita juu ya familia yake, fanya jambo jipya. Rikanda bokorias santara bakanda rabo sikikanda rabo. Sante Bwana Yesu ria, sante Roho Mtakatifu Bwana, maana Mungu kwenda kufanya kwa utukufu wako, kwenda kufanya kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo lililo hai. Sante Yesu, sante Yesu. Rikanda bosiki rabakanda rabasika bontarabakanda rabosiriakaya. Sante Bwana Mtakatifu, sante Bwana wa uwezo, sante Yesu Kristo. Roho Mtakatifu shuka ontakanda rabosiki kikaya santaria kanda rabosika riakanda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rikanda sakarabasiki sakarabokonta riakanda, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu shuka katika jina la Yesu. Sikarabokonta riakanda, katika jina la Yesu. Rikanda sakarabosikiribokonta. Baba, katika jina la Yesu, naachilia moto wa Roho Mtakatifu upite upenye, ukaharibu mipango yote ya mpinga Kristo, mipango yote na kila aina za adui, katika jina la Yesu. Kila uonezi wa yule adui napiga na bomoa na haribu.
Unaweza Bwana, unaweza kubariki,
Rabakanda rabasi, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, namkabidhi kwako tena kwa jina la Yesu.
unaweza, unaweza,
Sikarabasiki.
unaweza,
Asante Yesu.
mambo makubwa,
Bwana Yesu, namkabidhi ndugu yangu mikononi mwako. Asante Bwana kwa sababu Mungu unafanya kutana na Baba Mungu na uhitaji wake, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ondosha mzigo wa moyo, maumivu ya moyo ondosha Bwana, faraja yako ikawe juu yake katika jina la Yesu.
unaweza, yes, makubwa, unaweza Yesu,
Rikandabosiriakandaraboka ontasakarabakandarabosika, katika jina la Yesu Kristo.
mambo makubwa,
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
unaweza Yesu, hayo mambo
Na ng'oa na bomoa kila uonezi wa adui kwa jina la Yesu. Rikarabosi. Asante Bwana, asante Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Tusimame tuombe. Baba, nakutukuza wewe mtakatifu Mungu, nasema asante kwa siku njema leo. Tumeuona mkono wako tangu asubuhi hata sasa hii Bwana. Nalibariki jina lako na kusihi Bwana kuonekana Baba Mungu wa kila mmoja mmoja, kampiganie kule endako, kambariki Bwana, kampiganie Mungu wangu katika jina la Yesu Kristo. Kawe Bwana mbele yake, kawe kiongozi wa njia zake, kawe mwanga wa njia yake na taa miguu yake, kwa jina la Yesu Kristo. Mbariki Baba Mungu aingiapo na atokapo kwa utukufu wako Yesu, katika jina la Yesu Kristo lililo hai. Asante kwa uzima, asante kwa afya, katika jina la Yesu. Asante Baba yangu, nakutukuza Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Tembea tembea Bwana, tembea tukuone. Tuagane, tupeane mikono. Tembea tukuone. Oh, tembea tembea Bwana, tembea tukuone. Tembea tembea Bwana. Praise team, praise team tubaki.